Pale kwa television, karibuni sana mliye nyumbani na popote mnapotazama hii kipindi, ni kwa neema. Ninawakaribisha sana katika hii kipengele ambao tunaenda kusikia kutoka kwa Bwana. Leo naenda kuongea ujumbe juu ya Love of God to us. Naenda kusoma Jeremiah chapter number 31 verses number 3. The Lord has appeared of old to me, saying, Yes, I have loved you with an everlasting love. Therefore, with loving kindness, I have drawn you. Verse 4, Again, I will build you, and you shall be rebuilt, O Virgin of Israel. You shall again be adorned with your tambourines, and shall go forth in the dances of those who rejoice. John chapter 3, verse number 16. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him should not perish, but have everlasting love. Nataka tuombe. Baba Mungu wa miujiza, mtakatifu wa Israeli, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe kwa madhabahu na kwa nyumba yako. Ni wewe peke yako. Chukulia kwa hii kipengele twaenda kusikia kutoka kwako, itumie tu kama chombo ili kuwasiliana na watoto wako. Nisaidie Bwana, maana huu ni undogo na ni mavumbi tu mbele zako Bwana. Saidia kanisa kulielewa na kulifahamu neno lako kuhusu upendo ulio nao kwetu Baba yetu. Na kana kila mipango ila na njama za mizimu, tangazia shetani ameshindwa katika jina la Yesu. Ninakushukuru Bwana Yesu na ninakuabudu. Kwa jina la Yesu ninaomba na kuamini. Sema amen. Najua ninaongea na wapendwa hata pale nyumbani. Au baadhi yetu tunaona ni kama tumeshaachwa. Tunaona kana kwamba Mungu alienda mbali na maisha yetu. Inawezekana katika ile hali nzito ya kimaisha unaopitia ama mambo magumu mtu wa Mungu umekumbana nayo. Ndio Bwana katika hali ya kuomba wiki hii akaniambia nije niongee na wewe juu ya upendo wake, vile Mungu anavyokupenda na vile anavyokujali. Naongea na watu ambao wamewaza mpaka wakawazua. Inawezekana kuwa ni ugonjwa pengine umekumba jamii yako, ama matatizo upande wa kazi yako, ama ukosefu wa kazi, ama kusoloteka kwa biashara ulionayo. Bwana akaniambia nije nikwambia nakupenda na upendo mwingi sana. Upendo wa Mungu haupimiki. Na ndio hapo tumesoma Jeremiah chapter 31 verse number 3. Anasema ninawapenda na upendo wa milele. God has loved us with everlasting love. Ninafundisha kidogo tu, tutakuwa tukimalizia. Anakupenda na upendo wa milele. Ha? Ningependa uelewe, hii si upendo wa mwezi mmoja, si upendo wa mwaka mmoja, ni upendo wa milele ule Mungu anakupenda nao. Tumekuwa na mawazo mingi na fikira nyingi, mara zingine tunatafuta tunakosa.
Lakini upendo wa Mungu ni wa milele kwako. Sitaki hapa nielewe adui anakuwazia nini. All the plans he has concerning your life, concerning your future. But one thing I know, God loves you with everlasting love. Wakati huu wa Yeremia, wana wa Israeli walikuwa wanaona ni kama Mungu aliwacha na akawasahau. Na ndiye akawatokea akaongea na wao kupitia kwa kinywa cha nabii Yeremia. Akamwambia, nawapenda wana wangu, nawapenda, nawapenda na upendo wa milele. Na ndio uelewe Bwana anakupenda. Kama njanga inayoendelea katika taifa hili na dunia nzima, Bwana ikiwa amekuhifadhi, unjalala njaa, unjakosa mavazi, hiyo vitu tu ndogo ndogo hizo unaona kama ndogo ndogo, unaendelea tu, hata nyumba unalipa. Upendo wa Mungu kwako ni mwingi. Ondoa yale mawazo na zile fikira, kuwaza na kuwazua umekuwa nako, na waanze kuona upendo wa Mungu kwako ni mwingi sana. Na siku moja nikiomba, tulikuwa tumeimbiwa hapa kwa kanisa viti tulikuwa kwa nyumba za mabati pale. Tulikuwa kwa nyumba rumu tatu, sijui zilikuwa tatu ama mbili. Tukakuja tukaimbiwa na waishi viti sita. Na hizo viti sita tuliona kama tumeimbiwa milioni 10. Viti sita za plastic. Nikatangazia kanisa, tulikuwa watu around 10 na kitu. Nikatangazia watu tuombe au waizi wakufe. Tukafunga, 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 tukaomba. Sijui tuliomba wiki mzima au waizi wakufe ama warudishe hizo viti. Jibu ya Bwana, nililia, akanitokea akaniambia, my son, wewe unaomba watu wangu wakufe na mimi nataka waokoke ili wanijue mimi, na wewe unataka kuwaua. Kwa nini? Hujawahi jiuliza? Sasa ni Mungu ananiongelesha. Hujawahi jiuliza kwa nini huwa ninanyweshea mvua wabaya na wazuri, wachawi na wanyweshea mvua, waokovu mvua? Akaniambia, huo njuangi upendo wangu ni mwingi na mpango wangu ni watu wanijue. Bwana akaniambia usije ukaomba hivyo tena, waombee waokoke na waache kuombea wakufe. Na hapo nyumaye kastori kingine ni aka, wakati nilikaa miaka 5 bila watoto, miaka 5 bila watoto, na nikajua nyanya yangu ndio huwa anatoroka, ndiye alichukua nguo zetu za ndani na akaenda akasimamia sarakasi na wale wachawi wengine. Nikaenda mbele za Bwana pia nikaomba nyanya yangu akufe, na wale wachawi walikuwa wameungana na wao. Sasa hiyo nyingine ilikuwa kali sana. Bwana akaniambia, mtumishi wangu, maanake nilikuwa naomba mambo mawili, nyanya apigwe na wazimu, na jambo la pili aziwe. Na nikaenda Katoloni nikafunga wiki 2. Baada ya kufunga wiki 2, watumishi wa Mungu, Bwana akanitokea akaniambia, sikupatia upako wa kuua watu wangu. Sasa nikauliza, nyanya bila amesumbua watu, bila ameua watu. Sasa Mungu ameniambia sikupatia anointing ya kuua watu wangu. Lakini nyanyangu akapigwa na wazimu, hata hatujui alikufia wapi. Miaka karibu 20 hatujui mahali alikufia. Baada ya hiyo maombi, hiyo siku ile nilifungua tu hivyo ndio alipigwa na wazimu. Mpaka wa leo hajulikani mahali alienda. Lakini wale wachawi wengine Mungu akahurumia baada ya kuniambia tubu sana, sikupatia anointing ya kuua watu wangu. Mmoja alikuwa Mdomo umepindukana, tumbo imefura, na mwingine akawa kipofu. Hiyo maombi niliomba. Bwana akaniambia, tubu my servant, sijakupatia anointing ya kuua, kupatia anointing ya kupeana uzima na uhai. Bwana Yesu apewe sifa. Haya yote nakwambia kwa sababu nini? Hata pale kwa television ujue upendo wa Mungu ni upendo mkubwa sana. Hata vile huwa tunahubiri upendo wa Mungu, tunahubiri ka kitu kadogo sana. Wewe uleangwi, hata ukingonjeka, hata malaria, wacha malaria, Mungu anataka kukuchukua ukapumzike. Hiyo nakwambia through experience. Malaria tu, lakini Yesu anamwambia wacha huyu kwanza hajanitumikia, wacha huyu hajanitumikia, wacha tu tumpatie time, hajamaliza kazi yangu. Upendo wa Mungu ni mwingi sana. Anza kufikiria sasa, mtu wa Mungu, huu upendo wa Mungu juu ya maisha yako, na vile siku hizi za leo nasi tumechezea huu upendo wa Mungu, si kanisani, si kule nje. Bwana Yesu apewe sifa. Ni swali tu kwako na kwangu. Na ikiwa Mungu anatupenda kiwango hiki, wapendwa, mpaka akamtoa mwana wake, John 3:16, akafa kwa sababu yako na kwa sababu yangu, tusiangamie dhambini, bali tupate uzima wa milele. Think about that love. Tulikuwa wenye dhambi. Wengine hapa walikuwa wanafanya usherati kama wamelipwa. Wengine hapa walikuwa wanakunywa pombe chakali, lakini kwa sababu ya upendo wa Mungu akakwambia, mwanangu njoo, akakupanguza hizo takataka zote, na saa hizi uko na heshima hata mahali umetoka, hata kwa mboma yenyu. Wengine hawakuwa na heshima, wengine waliitwa wakora, wanyang'anyi, watu hawana maana kwa watu wengine, lakini kwa sababu ya upendo huu wa Mungu mwana wake akatufilia pale msalabani. Kupitia kwa damu iliyomwangika tunaitwa wana katika ufalme. Je, ikiwa Mungu anatupenda kiwango hiki, nasi twastahili kupendana kiwango gani? Tunastahili kupendana kiwango gani, watumishi wa Mungu? Elewa, upendo ni kila kitu. Ukisoma John, 1 John chapter 4 verses 8, Mungu mwenyewe ni upendo. Na ikiwa Mungu mwenyewe ni upendo, ndugu na dada, tunastahili kupendana kiwango gani? Ukisoma verse 7 hiyo chapter mpaka verse 11, ndiko nasema tunastahili kupendana mmoja kwa yule mwingine, maana kule kupendana ndio kunaonyesha kwamba tumezaliwa na Mungu. We are born of God. Lakini sasa wa leo hii upendo huu wa udugu uko namna gani katika nyumba ya Bwana? Hata hapa kanisani, hata pale kwa television utakuta kuna watu wasalimiani hapa. Hapa kuna watu wasalimiani. Je, upendo uko? Na uelewe ni gharama kubwa sana iliyotolewa na Mungu, mwana wake wa pekee.
Kuangamizwa kwa sababu yangu na kwa sababu yako. Lakini swali ni upendo katika nyumba ya Bwana ulienda wapi? Ule upendo wa kwanza ulienda wapi? Galatians chapter 5 verse number 15. Paulo akawa anaandikia waraka kanisa wa Galatia. Naambia hata mkikulana angalieni msije mkafanya nini? Mkaangamizana. Leo hii katika nyumba ya Bwana kile kimejaa ni kukulana na kuangamizana pasipo huruma. Tunachukiana, hatushirikiani pamoja. Nataka ujiulize kana ya kwamba uko na Mungu ama uko na vitu zingine. Maana upendo uvumilia, upendo haujivuni, upendo uvumilia yote. Lakini kama nyumba hii ya Bwana, mmoja akikosea na mwingine, unasikia hata nitatoka kwa hiyo kanisa juu ya so and so. Akakosa kuelewa hakuokolewa na yule aliokolewa na Yesu Kristo, na gharama ni kubwa iliyolipwa. Lakini tunanungunikiana mmoja kwa ule mwingine, tunalalamikiana mmoja kwa ule mwingine. Ule wokovu aza ulienda wapi kanisa? Ukitaka kujua uko na Mungu, chunguza upande wa upendo. Ikiwa uko na shida katika hali ya upendo, elewa Mungu alikuacha kitambo na unahitaji kuokolewa, unahitaji uombe wokovu tena. Toba upya. Unachukia ndugu unayemuona ama dada unayemuona na macho hii ya nyama, wacha hata kiroho, na unasema unamjua Bwana ama umeokoka. You are totally a liar. Hata ingawaje una kilemu unampenda Bwana, lakini unachukia ndugu unayemuona. Biblia inasema wewe ni muongo. Chuki katika nyumba ya Bwana kimetanda, mpaka wengine katika nyumba hii wakapatwa na roho ya Diotrefo. Roho ya Diotrefo ilikuwa kuzuia watu wasiingie, kupiga wapendwa vita, kuwakula bila huruma. Mpaka mzee akaandikia Gayo barua, 3 John chapter 1 telemuka, kamwambia na huyo Diotrefo, siku ile itakuja huko tutaonana na yeye. Diotrefo kazi yake ni kuvuruga kila kitu katika nyumba ya Bwana. Hapa hiyo roho ilikuwa inafanya kazi kwa wale wanaosimama na kazi hii ya Bwana. Ukianza kutoa kwa hii madhabahu, unasikia watu wanaanza kupiga nduru, makelele. Ai, ametoa. Sio kuiona ni si ni kujionyesha tu. Kwani anafikiria sisi hatuna pesa? Ikiwa uko na pesa kwa nini utoi? Roho ya Diotrefo. Ukianza kuinuka kiroho, unapigwa vita. Kazi ya hiyo roho ni kudharau, kupiga, kufukuru kila kitu katika nyumba ya Bwana. Lakini leo hii tuna kilemu, tuko na upendo, tuko na upendo mwingi, lakini chuki kiko. Hiyo sio upendo. Huo ni upendo wa kanisa ya siku za leo, upendo wa masanganya. Kama kanisa tunastahili kuonyesha upendo. Kwa nini kanisa ya leo hii inadharauliwa kufa na kupona? People nowadays, they despise the church of Jesus Christ than anything else in this church, in this nation. Why? Because there is no love in the church. Wale wanasumbuka wanaendea watu wa dunia. Maana wakikimbia katika nyumba ya Bwana nandra, kuna kitu ni vita.
Unaumwa, unakolwa mpaka unakulika kabisa. Kwani ndafanyanga kazi? Yes, yako na mikono miwili si afanye kazi. Na wadunia wana hiyo. Wakikusanyika ikiwa ni mtu ako na shida, wanakusanyika kwa kilabu. Sasa kuna mtu amepata na shida, pengine wako na mgonjwa, amepata na shida. Wale wa dunia wanakusanyika kwa kilabu. Wanasema leteni kama vile tulivyo. Cheers. Ndiseme cheers. Cheers. Anataka pesa ngapi?
500.
500,000.
Yes, 500,000.
Unasikia anasema, "Oye!" Hata lugha zingine tuzileta kanisani, vitu zingine za watu wa dunia. Oye!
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 Baada ya hiyo wanaanza kuchangia yule mwenzao ako na shida. Hiyo pesa ni hao milioni, wanachanga hata milioni 1. Watu wa dunia. Swali ni hata pale kwa television. Kanisa tutakosa vita? Tutakosa kupigwa na watu wa dunia? Ndio maana watu wa dunia wamezuilika kuokoka. Juu wanasema tukiokoka ni ile shida. Haya, hapana. Mtu wake bana shida wanachanga mpaka hata itaenda hata watu wa kanisa hawatakuwa pale, wanamaliza. Lakini wetu ambaye ameokoka, upendo uko wapi? Na tunatanganya lokomo sikili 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 mikiteke. Unafiki katika nyumba ya Bwana kuna upendo, mwezi mkadanganya. Na upendo ndio unadhihirisha vizuri umeokoka ama hujaokoka, na kuonyesha pia kanisa iliyokuwa na upendo ambao naongea leo hii wa ukweli, si huu upendo tuko nao wakaswende na mazanganya. Biblia inasema walikuwa wanauza vitu vyao vya dhamana na wanaleta mbinguni pa mitume. Wewe uko na shida gani? Wewe uko na shida gani? Wanangawa kulingana shida ya kila moja vile ilivyokuwa. Huu upendo ulienda wapi? Saa hizi kanisa la Yesu, ukiona mwenzako akisumbuka, kwanza hiyo ndio furaha yako. Am I speak to somebody? Saa ile unaona mtu akiwa kwa shida ndio unafurahia. Kwanza ndio unasikia raha ndani ya roho. Saa ile mtu anasumbuka, saa ile mtu anaumia ndio unafurahia. Mchawi wewe. Kila siku hizi mnataka kuambiwa tu utabarikiwa mpaka uende Amerika. Utaenda Amerika aje naona passport? Utaenda Amerika aje bila passport? Lazima nikwambie ukweli, kitambo ufike huko ndio upate njia. Bwana Yesu apewe sifa. Walikuwa wanangawa kama vile mtu alivyokuwa anahitaji. Think about that. Mtu anauza shamba yake analeta, mwingine anauza hiki, mwingine anauza kile, analeta miguuni pa mitume. Wanafanya kazi ya kugawa. Hii ina maana yake kanisa ile ya mitume hakuna mtu alikuwa na mahitaji, maana yake walisaidiana moja kwa yule mwingine, tunakukinikiana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Fanya hivi. Inua ingine. Fanya hivi. Fanya hivi. Inlet, outlet. Inlet, outlet. Hiyo uko nayo. Birika ama ziwa iko na inlet na iko na outlet. Maji fresh. Lakini hiyo iko na inlet na ina outlet. Salty water, maji ya chumvi. Wengi wako hivi hapa. Na ndio unaona wachungaji wengi wananipiga vita na wajui siri. Huyo reverend ni kama ako na majini. Ni kama huyo reverend wa Illuminati, ni kama si hatumuelewi. Mbona endelea kubarikiwa tunalia. Last year wakati Corona inaimba wimbo ndiye analetewa ngari mpya. Hey, hiyo reverend hapana. Najua hiyo siri.
Nasikianga anasomesha watoto 13 secondary, ni juu ya kujua siri. Na sio hiyo peke yake, kuna mambo mengi huwa anafanya na pesa anatoa wapi? Kanisa hii haikupungukiwa juu ya ule upendo, mpaka upendo ukazidi, wakaacha manyumba zao wakakuja wote nyumbani ya Bwana. Naona wamama walikuwa wamechambuliwa kupiga, wanakula pamoja, wanaenda injili, wanakuja wanakula the whole, wanaenda injili. Sasa fellowship ikawa tamu zaidi, kawa wanakula pamoja, wanaishi pamoja. Dorcas ni huyu, upendo ni mwingi kwake, akaanza kushona kanzu ama manguo anapeana kwa watu, na hakuwa anataka kitu, anatoa, anashona. Akija kanisani akiona una kiatu kwa mfano, anakushughulikia. Akiona mama amevaa kalinda Sunday kwenda ingine ingine, hata mpaka watu wameumaka, anakuja anamuuliza kipimo yako inakwanga namna gani? Inakwanga hivi, waist ni hii, sijui hapa ni breast ama ni breast plate, ni haya, ni hivi na hivi. Anaenda anapima nguo anakuletea. Lakini leo iko namna gani? Hata ukinunulia mtu nguo unataka kumtangaza kila mahali. Unaona yule vile hiyo nguo amevaa, ni mimi nimemnunulia. Ndio kanisa hito kanisa, na ile heshima irudi katika nyumba ya Bwana. Lazima tuonyeshe upendo. Kwa hivyo pale nyumbani jichunguze kabisa upendo wako kwa namna gani, na urudie ule upendo wa kwanza, na Bwana atakuwa mwema kwako na maisha yako itakuwa vile tena. Hujaokoka na unataka kuokoka, fuata maneno nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia leo nimekataa shetani na kazi zake zote, mimi ni wa Yesu. Umefuata maneno, mtazamaji wangu pale nyumbani, umeokoka tayari. Jumapili ijayo tafuta kanisa nzuri, si kanisa tu, maana kanisa nyingi zimekuwa kilabu, zimekuwa zaidi ya baa. Tafuta kanisa haina mchezo, inaohubiri neno la Mungu, kanisa inaohubiri neno la Bwana, kanisa ambayo si ya mzamzaa, zile zinauza mafuta wazi, usiende hizo. Tafuta kanisa iliyo na neno na mchungaji wa ukweli, na mtaendelea vizuri maisha ya roho na ya asili. Uko pale nyumbani na unahitaji maombi, pengine kuna mambo fulani imekusonga na unahitaji Bwana ingililie. Nyosha mkono wako kuelekea kwa television yako, ama ikiwa inawezekana wekelea mkono wako kwa television kulingana na mkono wangu. Wacha tuamini. Mara nyingi mnapewa mafuta kanisani na maji, mnaambiwa sadaka za kila aina. Imani ni kuwa na hakika. Hebrews 11:1, tuamini na Bwana atatenda. Tuombe. Baba, kwa jina la Yesu nainua mtazamaji wangu mwako mikononi, mwana wa Daudi. Naomba Kristo Mungu mwenye enzi ukaonekane. Angalia yale mahitaji yamemsonga, wengine hawana kazi, wengine wagonjwa, wengine wako na shida mbalimbali. Na kanya kila baina ya maroho na kuyaseta chini ya nyayo zangu wakati huu katika jina la Yesu. Na achilia wema wa Mungu ukaandamana na watumishi wa Bwana, watazamaji wetu wa television, na waombea kuinuliwa na waombea kubarikiwa, maana ni Mungu mwaminifu. Jitukuze na jidhirishe kwa Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Bwana akubariki pale kwa television. Ninakuaga na kukwambia kwamba sidisha upendo, maana wanaompenda Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kwa hivyo angalia ni wapi ulioanguka katika upendo, kamrudie Bwana na maisha yako itakuwa vile tena. Shalom, shalom, shalom.